Kwa mara ya kwanza Wakenya wamepata fursa ya kutembelea mbuga za wanyamapori na hata viumbe wa bahari bila malipo wakati huu wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya utalii. Hii ni njia mojawapo ya kuvutia watalii wa nje na hata wa ndani katika maeneo haya siku zijazo. Mjini Mombasa, msafara wa kuadhimisha siku hii ulianza bustani ya Uhuru hadi Treasury Square.
Gavana Abdulswamad anahimiza usafi wa bahari, hoteli anachunguza na nyumba za wakoloni. Yote ni kusisitiza utalii na amani, amani na usalama, utalii uko sawa.
Hafla hii iliyohudhuriwa na washikadau katika sekta ya utalii walishinikiza umuhimu wa kuanza mbinu mpya na kabambe ili kuongeza idadi za watalii nchini. Gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Shariff Nassir, alisema kwamba lazima kuwe na mabadiliko na kuacha kutegemea watalii wa msimu.
Tuanze kuvutia zile zinazojulikana kama kwanza conference tourism, tuanze kuvutia ecotourism, tuanze kuvutia na kuuza Mombasa ya kuwa hii Mombasa tunaweza kuiuza katika hali ya utalii wenye kujali na kuwa na maslahi ya mazingira, ili vizazi vinavyokuja viweze kujua faida ya kuwa na mazingira bora ni yapi.
Mwakilishi wa balozi wa Uganda, Paul Mkumbia, alisema Uganda inachangia kuuza Kenya kwa sababu ya vivutio ambavyo havipatikani nchini Uganda.
Our concept has been based on complementarity between the tourism products in Uganda and those at the Kenya coast. We have very beautiful beaches at the coast, including here in Mombasa. In Uganda, we don't have these beautiful beaches. We have some things we call beaches. Those of you that have been to Uganda and have flown through Entebbe, you have seen the beaches we have just after leaving the airport. They are not comparable to what we have here. But in Uganda, we have mountain gorillas, which are not at the Kenya coast. We have chimpanzees, we have adventure tourism on River Nile. We have Murchison Falls, which are the strongest falls in the world.
Aliongeza kusema kwamba Wakenya pia wako na fursa sasa ya kutembea na kujionea maisha ya usiku ambayo hayapatikani kwa sasa maeneo ya Mombasa.
We have the Kampala nightlife. We are the capital city of nightlife in this region. And Gen Z, I invite you to go and experience and benchmark on the nightlife in Kampala so that you come and also introduce it here in Mombasa.
Akiungwa mkono na naibu gavana Francis Thoya, alisema ni kweli Mombasa imepoteza sifa zake za shamra shamra za usiku.
Mombasa ulijulikana ni mji mzuri wa kujivinjari. In fact, watalii wengi ambao walikuwa wakija Mombasa walikuwa mtu atakaa hoteli, lakini ikifika masaa ya jioni usiku hutaka kutoka hoteli kusudi aje mjini. Governor, it is a fact that we've lost the night experience katika mji wa Mombasa. We've lost it. And saa hizi watalii wakija pakubwa hawaji ndani ya mji wetu usiku kwa sababu hakuna vivutio vya kutosha vya kuwaleta watu ndani ya mji wa Mombasa. So the night life experience, umesikia ambassador wa Uganda akiongelea hapa kwamba wao ndio magwiji sasa wa nightlife experience. Nasema kwamba hata vijana Mombasa wakitaka kwenda kujua hali ya kujivinjari usiku, tuwaambie waende Uganda. So sisi tunasema hivi, tunataka kushindana na Uganda on live night experience. Hizi experience tunataka kushindana. Tutakuja Uganda kwa hizi night experiences, na sisi pia tunataka Waganda wakati wamekuja huku wasikae tu hoteli usiku, pia wanakuja ndani ya mji kujivinjari, si namna hiyo?
Wakenya hata hivyo walianza kutembelea maeneo ya kihistoria kama vile mji wa kale na Fort Jesus kwa wingi. Kaunti ya Mombasa imeweka mikakati kabambe ili idadi ya watalii iongezeke pwani. June Lance, Majestic Digital TV.